Naam, tukiwa tunasubiri refari amalize ukaguzi. Nasib Ramadhan Man Pacquiao tumejiunga naye sasa hapa.
Naomba mjilinde, fateni nitakavyowaambia. Touch glove.
Seconds tutoke ulingoni.
Wakati anapima na hivi leo nakuta ni tofauti kabisa.
Bwana Aidani, ngumi inaweza sivuke raundi moja.
Hii kuna knockout, ila sikwambii knockout ya upande gani, ila knockout ipo.
Knockout ipo.
Yeah.
Nasibu.
Na kimsingi hii ni rematch. Hao bwana washa kupigana na ni fight ambayo Koko Mbwitu alishinda Said. Kwa hiyo hii ni fursa kwa Norfat kuweza kurekebisha pale ambapo alikosea kwenye fight ya kwanza.
Haya, Emiliano dhidi ya Abdallah Said Koko Mbwitu, yeye anajiita ni mjukuu wa Ertugrul Bey.
Yes,
Alikuwa na ndevu ndefu sana jana kaiondoa. Hii bwana Aidan, wewe usichague upande, tusema tu Emiliano anaonekana yuko mdhaifu zaidi. Yaani asilimia kubwa ya knockout inawezekana Saidi anaweza kaipata.
Na moja kati ya uimara mkubwa wa Saidi ni spidi ya mikono na power. Ana power kwa maana nguvu na ana spidi ambayo naona sioni kama kuna uwezekano wa Norfat kuweza kuihimili kwenye hii fight. Sioni.
Naam, Nasibu.
Nice body punch.
Yeah.
Hii wewe ndio unaingia ndani ya ulingo kwa muonekano, uwekaji wa mikono, urushaji wa ngumi kati ya Saidi na Emiliano.
Hapo ni vitu viwili tofauti. Unamwona Saidi kabisa anaonekana kama ni bondia. Emilio ni bondia wa muda mrefu sana ambaye ashakutana na mabondia wengi wazuri, lakini ni bondia wa muda mrefu huyu. Lakini kwa hili pambano hapa mimi sidhani kama litaisha, kwa sababu Emilio bado hajaonyesha kama kuna kitu ambacho ataweza kukibadilisha katika hii fight.
Mbwitu anaonekana kuweka mbwembwe nyingi na hizi mbwembwe ziliwahi kumkuta zilimpaga madhara Kiusuba.
Alisema
Hey, kalewa tayari.
Shughuli hiyo tayari.
Pambano no, hey, mo,
Aoni huyo, shughuli hiyo ya pili ya tatu. Ertugrul Bey, Ertugrul anaweka.
hey,
Monica Mwakasanga anasema unaendelea, naweza kuendelea.
alipaswa kumhesabia.
Kumhesabia kwanza, lakini hajamhesabia.
this, yeah.
Pata kumhesabia kwanza.
Lakini mpaka sasa hivi Emiliano bado akili yake haijatulia, anakumbatia, anashika kabisa. Wanasema mara nyingine ukiona unakimbizwa kimbilia polisi, usione aibu.
Na anajitahidi kama
Angetaka rekodi nzuri asingefanya mbwembwe mapema kabisa Saidi, angeweza kumaliza mapema kabisa. Uoga umeingia kabisa kwa Emiliano na anakubali ndani ya sekunde zilizobakia 30 na ngapi ataweza kuhimili au atanyosha mikono?
mimi naona itakuwa ni ngumu sana kuzimaliza hizi sekunde.
Kwa sababu hapa ukienda ukimwambia acha kupigana anatoka nje ya ulingo spidi sana. Haya.
Na ukiangalia hizo body punches ambazo au ngumi za tumbo ambazo Said amekuwa akizipeleka kwenye tumbo la Norfat, tayari zimemwingia. Gari ya Norfat inaanza kushuka kujaribu kukava eneo la tumbo.
Saidi inabidi akumbuke yale mambo walikuwa wakiyafanya wakina Magoma Shabani na Mambea, kwamba kazi unaimaliza tu mapema.
Ingawa mwenyewe alisema kwamba wamemuomba aisogeze sogeze kidogo fight mbele.
Asimalize mapema. Sasa kama unataka kutengeza rekodi yako kwa nini unasubiri? Mike Tyson alikuwa aombwi.
Mwisho wa round ya kwanza.
Bwana Pacquiao huona.
Pale kwa sababu nitaburudisha kwa muda ule ambao sijapata nafasi.
Zake za rangi kama ya orange orange hivi na goldish pembeni, na katika blue corner ni Emiliano Norfat, yeye akiwa na trunk zake nyeupe
Lakini nikipata nafasi, nikipata chance, ni lazima watu walalamike. Maana mara nyingi tu nafuatwa nirudishe viingilio vyao.
Naam, raundi hii tumeiangalia na sijui mna nini cha kuongea kwa sababu
na stripes za blue pembeni. Kumbuka kwamba usiku huu unaletwa.
Hana stadi nzuri za kutupa ngumi. So sioni kama kuna kitu kikubwa sana ambacho Norfat amekileta kwenye hii meza leo hii.
haya, Saidi Koko Mbwitu mjukuu wa Ertugrul Bey anasukuma ngumi pale ya kwanza. Koko Mbwitu anapeleka nyingine ya pili, ya tatu anasukuma tena nyingine, anapeleka ngumi nyingine, anasogea, anapiga combination nzuri hapa kati, imekubali, anamchagua uko wapi, uko hapa, na kusearch taratibu, anamwangalia yuko wapi, na kujiamini kwake ni kwamba sura yake kaiacha wazi kabisa.
Inaonekana kabisa Emilio ana uwezo wa kufanya jambo lolote. Ndio maana unakuta Saidi amejiamini, ana uwezo wa kufanya chochote. Ndio maana uso uko wazi, kwa sababu Emilio ana madhara.
Emilio atakuwa ni ndugu yake na Mtatiro Chacha Kichaka kabisa.
Na wamefanana, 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 wamefanana.
Wamefanana. Na ndio huyu bondia alisema atamleta. Haya, Koko Mbwitu anaangalia wapi, kushoto, anaangalia kulia. Ertugrul Bey alikuwa makini wakati anaenda kutumia mapanga. Sasa hapa ni mikono mitupu.
Unajua wakati mwingine unaweza ukaletewa rematch huko nyumbani sebleni na wageni unaondoka. Sio poa. Ameshika mkono.
Yes, sio poa.
Nafikiri hii ni fight ambayo kama Saidi ataamua kuimaliza,
Anamaliza mapema.
anaweza kuimaliza kwa kucheza na tumbo tu la Norfat. Yaani achana na kichwa, pige tumbo tu. No, tumbo tu yani. Yeah.
Akiamua kufanya uamuzi huo ana uwezo.
Lakini mkimwangalia Nova, pamoja na kwamba amepigana muda mrefu, angalia viatu anavyovitumia. Ukipata kuangalia viatu anavyovitumia vitakuonyesha kwamba hakuwa na utayari. Imekubali hiyo hiyo nyingine, yani hakuwa na utayari. Viatu ukiviangalia vinakuonyesha. Tuliona hapa Maganga jinsi alivyoingia na viatu alivyoingia navyo.
No. Anamwambia vipi?
Anaambia pigana.
Sometimes
Anampa tano, anaendelea tena kupiga.
unakuta mabondia ambao tayari walishaacha ngumi, sema unakuta amestukizwa tu, oya njoo ucheze, kwa sababu na yeye ana labda hana hela na alikuwa anahitaji hiyo hela, unakuta ndo
Ndio.
Naona
Na hajawahi kupanda kwenye platform ya Azam TV live hajawahi.
hajawahi kuonekana, inabidi tu akubali kucheza.
anaamua kuja.
Ndio unakuta hayuko kama bondia ambaye watu wanemzania ataleta upinzani.
Haya.
Naona mashabiki wameanza kumwambia maliza.
Kwa sababu ukiangalia kwa jicho la kawaida unajiuliza nini ambacho kinafanya asimalize pambano liendelee kuwa katika muda huo.
Yeah. Yeah.
Yaani kwa jicho la kawaida.
Yeah.
Kwa sababu
Haitakiwa, ilikuwa pasi kufika hata hii raundi ya pili.
kabisa, kwa sababu kama ana uwezo anyoshe mikono atoke. Lakini kachagua yeye, na kwenye mkutano aliongea yeye, kupima uzito yeye aliongea ataua raundi ya pili.
Fight ambayo ni Saidi ndiye ambaye alikuwa anaamua kila kitu.
Kona na Emiliano Norfat akiwa katika kona ya blue.
Na kupiga tupumzike, tuzungumze kidogo, na kupiga tuzungumze.
Vinywaji na chakula vinapatikana hapa hapa ndani, ukiacha kumaliza tu, lakini ni utambue uwepo wa
So hakukuwa na kitu kikubwa chochote ambacho Norfat ametuonesha mpaka sasa hivi.
Hapa ni kitu ambacho
Haya, Monica Mwakasanga, bondia wa kwanza wa kike hapa, ambaye enzi zake hizo ulikuwa unamuona akienda kupigana na kina Conjestina Acheng, sasa hivi ndio referee ambaye yuko hapo. Haya, Saidi anasukuma ya kwanza, anapeleka pale bila umakini wowote. Emiliano kapigwa ya tumbo, anapigwa tena punch nyingine mbavu ndogo ile.
Body punch nzuri.
Na inaonekana Emiliano upande wake wa kulia ndio mbovu zaidi, anaukimbiza sana, hataki mbavu ya kulia iguswe.
guswe.
Amepata ya kidevu.
Umeona anajaribu kutumia jabu yake, lakini jabu yake imekuwa ni jabu mparazo, yaani inamparaza tu Said.
Inamsaidia
Inamparaza Said.
na mambo ya Tanga hayo ndio mpalazo blaza.
Miparazo.
Mipalazo kidogo nini, watu wanamwambia maliza game bwana.
Sijajua yupo kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki zake ama ndo mwenyewe kasha uwezo wake wa kumaliza hii pambano ndo umeishia hapo. Maana ni pambano ambalo linaonekana ni la wazi, ambalo akiliamua linawezekana kwa muda huo huo.
Akalimaliza. Haya. Mtazamaji wa Azam TV, bado mapambano ni mengi kweli kweli. Huyu ni Saidi Koko Mbwitu, almaarufu mjukuu wa Etugube.
Na mwamuzi ameamua kumaliza pambano mara baada ya kuona hakuna chochote ambacho Norfat anakifanya kwenye hii fight.
Ameona na ameamua kumaliza pambano kwa sababu
Na mwamuzi anayo mamlaka hayo.
yeye arushi ngumi. Ndio.
Nikiwakumbusha watazamaji wetu pambano la Manny Pacquiao dhidi ya Miguel Cotto, raundi ya 12 ilipofika, mwamuzi Ken Berries alivyoona Miguel Cotto hana chochote cha ziada, akaamua kumaliza pambano na kumpa ushindi kwa technical knockout Manny Pacquiao.
Man Pacquiao.
So mwamuzi pia anao mamlaka ya kufanya hiki ambacho mwamuzi amekifanya pindi ambapo anaona bondia moja hana chochote ambacho anakionyesha kwenye fight. Yes.
Mabondia ambao hawakukumbatiana.
Bila shaka. Ilikuwa ni clean fight kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi ya mwisho.
Sio kwamba sijakupa wewe kwa sababu wewe umepiga knockout mapema. Wale wameenda mpaka raundi ya 12. Hamna kukumbatiana, kiringi kimezunguka tu.
Na zilipigwa kweli mule.
Yeah, na ni pambano ambalo Monica Mwakasanga ameshazungumza. Sasa ukitaka kumsikiza Wasiwasi Mwabulambo akipanda hapo, jinsi gani anazungumza, jinsi gani anacheka, utamsikia.
Yes, usiku wa ngoma nzito ndio huu hapa unaendelea. Na ilikuwa katika dakika 1 na sekunde 28 referee akaona mambo yaendi kama anavyotakikana, ambapo mmoja alikuwa anaonekana masumu ya mwisho ya kurusha. Kwa mantiki hiyo, refa ameamua kwamba hii ni technical knockout, na mshindi wetu ni kutokea red Hamza Said.
Azam TV, burudani kwa wote.